Gilly Bonny Online TV.
Majina naitwa Hassan Kadoke, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bahi. Nimeona siku ya leo niweze kuzungumza na waandishi wa habari kwa muda mchache, nifikishe machache kwa umma niliyokuwa nayo. Kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza viongozi wangu wa chama taifa kwa kazi wanazozifanya, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya na jitihada mbalimbali za kuhakikisha tunasonga mbele kimaendeleo kama taifa. Lakini viongozi wangu wa chama pia, katibu mkuu Comrade Daniel Chongolo, nampongeza kwa ziara ambazo ameziendeleza za kimkakati za ukaguzi wa miradi na masuala mbalimbali ya ufuatiliaji wa namna ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotekelezwa pamoja na sekretari yake yote taifa. Lakini nimpongeze kwa dhati kabisa katibu wa itikadi, siasa na uenezi, kaka yangu Comrade Shaka Hamdu Shaka, kijana makini, kijana mzuri mwenye uweredi. Hakika ninampongeza sana, haswa katika masuala mazima ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara ya kuhabarisha umma, na hivi karibuni tumeona namna gani alipokuwa akifafanua masuala mazima ya katiba. Kwa kweli nampongeza sana, ameendelea kutusaidia kuufahamisha umma na kueleza swala la katiba mchakato wake ukoje na swala la katiba linawahitaji watu gani. Lakini pongezi zingine za kipekee ni mpongeze ndugu yangu katibu mkuu wa UVCCM Taifa kwa majukumu ambayo anayafanya na hatua mbalimbali ambazo ameendelea kuzichukua dhidi ya kukabiliana na kuhakikisha jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana ikisonga mbele, na haswa pale ambapo amekuwa akilaani vikali vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na maadili ya chama na serikali. Hakika ninampongeza sana, nampongeza sana sana. Sasa baada ya kutoa pongezi hizo, kwanza kabisa nimekuwa nikifuatilia mambo mbalimbali yanayoendelea mtandaoni. Jambo la kwanza, yupo kijana mwenzetu anajiita Falis Burhan. Hivi karibuni yuko pale UDOM, ni kiongozi wa tawi wa Chama cha Mapinduzi pale Chuo Kikuu cha Dodoma. Amejaribu kutuma jumbe mbalimbali mitandaoni za kuweza kutoa lugha za kejeli na maneno ya kashfa dhidi ya kiongozi wetu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na amesubutu na kujinasibu kwa kutoa kauli mbalimbali na kusema kwamba katibu mkuu anafanya jumuiya hii imekuwa ya matamko na haina tena agenda muhimu. Ninamtaka kijana mwenzangu kwanza kabisa aelewe maadili ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya, ambayo ni kosa kubwa sana kwa kiongozi mkubwa ndani ya jumuiya na kuanza yeye kuchukua jukumu la kuingia mitandaoni kuanza kumkashifu. Ninamtaka ukurasa na habari alipozituma sehemu mbalimbali atumie kurasa hizo kuweza kuomba radhi kwenye jambo hili. Jumuiya ya vijana yako mambo mengi sana ambayo yanafanywa, wala sio jumuiya ya matamko kama alivyokashifu. Kwa mimi kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Bahi, pia ni mjumbe wa baraza la vijana mkoa, kitendo hiki kimenisikitisha sana na ndicho kimepelekea kuweza kuongea na nyie waandishi wa habari, kuweza kumuonya, lakini pia kumtaka afate maadili yaliyo sahihi ya chama na kuheshimu viongozi. Lakini amejinasibu na kusema kwamba akizungumzia jumuiya mbona haitoi tamko kwenye masuala ya tozo. Jumuiya mbona haitoi tamko kwenye masuala ya tozo? Kwa hiyo mimi nataka tu nimfahamishe hii jumuiya asifikirie ni jumuiya ya matamko, na jumuiya hii sio ya matamko kama anavyofikiria yeye. Na jumuiya hatuwezi kutoa matamko ya kukwamisha masuala mazima ya maendeleo. Swala la tozo za miamala ya simu, kwanza afahamu tu nchi itajengwa na mwananchi.
Kwa hiyo sisi kama wananchi na vijana wa Chama cha Mapinduzi tunao wajibu wa kuendelea kuwaelimisha wananchi na taifa kwa ujumla juu ya ulipaji kodi ili kuweza kuijenga nchi yetu. Na kingine, yeye kama msomi lazima atambue taifa linapitia katika wakati mgumu sana na dunia nzima, haswa katika janga hili la corona COVID-19. Tunapitia katika wakati mgumu na Tanzania tuna miradi mikubwa ambayo inatakiwa ikamilike kwa maslahi mapana ya taifa letu. Nikimpa mfano michache tu, tunayo miradi mikubwa, mfano mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR unahitaji zaidi ya trilioni 7. Zaidi ya trilioni 7 zinahitajika kwenye ule mradi. Lakini tunao ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere zinahitajika zaidi ya trilioni 6 kumaliza ule mradi. Lakini pia nimwambie serikali hii inao wajibu wa kuhudumia elimu bure, kutoa mikopo vyuoni, ikiwemo pamoja na yeye ambaye anasoma pale chuo kikuu cha UDOM. Kwa hiyo afahamu kwamba katika kipindi hiki taifa ambalo tunapitia kupitia janga la corona, atambue wawekezaji wamepungua nchini kwetu ambao tulikuwa tunapata mapato kupitia wawekezaji. Kupitia janga hili la corona wawekezaji wamepungua, lakini mtaarifu pia hata watalii kuja kutalii nchini kwetu wamepungua kupitia janga hili la corona. Hivyo basi sisi wananchi tunao wajibu wa kujenga nchi, na mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Bahi, ninamuomba rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yangu Samia Suluhu Hassan asirudi nyuma kwenye jambo la tozo. Watanzania tulipe tozo, tulipe kodi, tujifunze kuwa wazalendo na taifa letu. Na niombe tusirudi nyuma kwenye hili, tuende nalo, tuhakikishe tunalikamilisha ili at least tuone matokeo na faida ya kodi zetu. Hivyo nimtake kijana huyu anayejiita Falis aweze kutambua jambo hili, na yeye kama kiongozi katika chuo chetu pale kwenye umoja wa vijana aweze kutambua na afahamu. Swala la mbona hatusikii katibu mkuu akitoa tamko kwenye swala la ajira. Kwanza afahamu kabisa serikali hii asilimia kubwa vijana ndio wameajiriwa sana kwenye serikali na watu wamejiajiri katika sekta binafsi. Hata kama atakuwa labda hafuatilii, kwa sababu vijana wengi wameajiriwa, lakini vijana wengi wameteuliwa, na hivi karibuni tumeona wakuu wa wilaya, tumeona wakurugenzi wameendelea kuaminika, wengi ni vijana. Sasa labda kama yeye binafsi hafuatilii masuala haya na kuona namna gani vijana wanavyohudumiwa, na hata ukizingatia chama chetu cha Mapinduzi kuanzia katibu mkuu, katibu wa itikadi, siasa na uenezi, wote ni vijana na ndio vijana wanaohudumia chama. Sasa lazima apate mifano mikubwa kama tunapata fursa vijana kwenye chama kikubwa ambacho kimeshika dola, ndo vijana wanakiongoza. Lazima watambue kwamba umuhimu wa vijana tunauona na upo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.